Nam, shukran sana msikilizaji kuzidi kutegea 95.0 Vox Radio. Tarehe ikiwa ni 19 mwezi ikiwa ni watatu mwaka ni 2024. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu awamu ikiwa ni ya saa 7 za mchana. Jina langu ni Filikita Jillo. Na tukianza taarifa zetu ni kwamba kamati ya usalama na amani eneo bunge la Mwatate katika kaunti ya Taita Taveta imeanza kutoa hamasa kwa wenyeji wa maeneo hayo kuhusu athari ya utumizi wa pombe haramu ili kunusuru maisha ya waraibu. Hezron Mwashigadi ambaye ni mwanachama wa kamati hiyo amesema wanaunga mkono harakati za serikali kuu kukabiliana na ulanguzi wa dawa za kulevya. Amesema idadi ya vijana ni waraibu na wanaendelea kuangamia kutokana na hali hiyo ya kutumia mihadarati.
Hizi villages tumeketi na wao na wananchi kwamba utumiaji wa madawa za kulevya, utumiaji wa pombe haramu hapa zimekithiri sana Mwatate, especially hizi maeneo ambayo nimesema, hizi vijiji ambayo nimesema. Na wengi wao baada ya kuwahimiza wameketi chini na kusema kwamba wameacha kwa sababu serikali kuu limevalia njuga, na raundi hii yoyote ambaye atakayepatikana hakuna kutoa bond, tafungwa kulingana na sheria.
Tukivuka hadi katika kaunti ya Mombasa ni kwamba aliyekuwa gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho ameendelea kuonyesha azma yake ya kuwania wadhifa wa urais kwenye kipute cha uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Amekosoa wale ambao wanapuuzilia mbali azma yake ya kuwania wadhifa huo na kusema ana uwezo wa kuwa rais wa taifa hili la Kenya. Kwa mujibu wa Joho, hakuna kitu ambacho kitamzuia kujitosa kwenye kipute hicho. Amewataka wenyeji wa Mombasa kumuunga mkono katika kufanikisha azma hiyo na kuwataka kujiepusha na siasa za ukabila na dini.
Kuna watu wakasema, oh, huyu atapigania vipi huyu rais anayetoka Mombasa? Wewe wacha nikwambie my friend, hata kama tumezaliwa Mombasa, tumkulia Mombasa, sisi ni wa Mombasa, hata sisi ni wa Kenya kama Mkenya mwingine yoyote. Alafu niwaambie ndugu zangu, msiuziwe uoga, msiuziwe uoga ati mkaamua nyinyi wachache hamwezi kuongoza. Msiuziwe huo uoga. Kama wengine wameweza, hata sisi tutaweza.
Hatimaye ni kwamba usimamizi wa hazina ya kitaifa ya ustawi wa maeneo bunge NGCDF katika eneo bunge la Malindi katika kaunti ya Kilifi umebadilisha mfumo wa ugavi wa fedha za basari kwa wanafunzi wa eneo bunge la Malindi, ambapo watoto wote hasa wale wa shule za upili za kutwa mjini Malindi watanufaika na fedha hizo. Kulingana na mbunge wa Malindi kaunti ya Kilifi Amina Mnyazi, idadi kubwa ya watoto kutoka familia zisizojiweza kifedha wamekuwa wakikosa fedha hizo kutokana na kukosa watu wanaowajua kwenye kamati ya hazina hiyo. Kwa mujibu wa kiongozi huyo, mfumo ulioko kwa sasa umesababisha kuwepo na mianya mingi ambayo inaweza kuchangia kushuhudiwa kwa ubaguzi katika shughuli za ugavi wa basari hizo.
So ile system ambayo tumekuwa tukiitumia ya kwamba watu wa apply basari, majina yaje Malindi, yachaguliwe, yapekuliwe, yaangaliwe, baadaye ndio cheki ziweze kutoka, tumeiona imekuwa na uzito sana na imekuwa na upendeleo sana. Ndio maana safari hii tumeketi na tumesema tutabadilisha mfumo, mfumo ambao wewe kama mzazi, wewe kama Mkenya, wewe kama mlipa ushuru hauhitaji kujuana na mbunge wala mtu yoyote katika ofisi ya mbunge. Kuanzia leo basari zitawafata huku mashinani nyinyi wenyewe. Hakuna mtoto ambaye atapata pesa nyingi kuliko yule mwingine, wote watapata kiwango sawa kwa sawa.
Namna huo ndio mwisho wa taarifa zetu za habari amu ikiwa ni ya saa 7 za mchana. Kwa taarifa zaidi usikose kutegea saa 10 za jioni. Jina langu ni Filikita Jillo.